Ya leo tuko hapa Sokoine Stadium kwa ajili ya Mbeya Tulia Marathon ambayo sasa tunafanya kwa mara ya nne. Hatukufanya mwaka jana kwa ajili ya changamoto ya corona, lakini sasa tumeweza kufanya mwaka huu na tumeona mwitikio umekuwa mkubwa kuliko miaka mingine yote. Na huu mwitikio mkubwa nataka kuamini ni kwa sababu watu wanaona ile michango yao wanayoitoa tunaifanyia kazi gani. Kwa sababu mbio hii tofauti na mbio zingine ni kwamba ina lengo kubwa la kukusanya fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu na afya. Na tumekuwa tukifanya hivyo miaka yote ambayo tunafanya hii marathon. Kwa hiyo huko nyuma tumeshawahi kujenga chumba cha upasuaji kwenye kituo chetu cha afya cha Rwanda, na mpaka sasa kinafanya kazi, kina mama wanajifungulia pale bila kulazimika kwenda mbali. Lakini pia shule yetu ya sekondari Loleza tulikarabati mabweni mawili, ukarabati mkubwa sana, na wanafunzi wanakaa hapo. Lakini tumeshafanya maeneo mengine pia, na haya nayasema kwa sababu tuko hapa Mbeya jiji, lakini huwa tunaenda mbali kabisa, tunaenda mpaka huko Mwanga. Tumesaidia kwenye kituo cha afya cha Mwanga kule. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya yale ambayo tunawaahidi wananchi. Kwa hiyo nataka kuamini mwitikio huu mkubwa unaashiria kwamba wananchi wanatuelewa. Na siku ya leo kabla hatujamaliza hizi mbio tulienda kukabidhi darasa shule ya sekondari ya Lioto ambao tumejenga pale darasa, lakini pia tumejenga ofisi ya walimu. Kwa hiyo tumekabidhi leo. Maana yake ni kwamba wananchi wanakuwa wanajua kwamba kile tunachoahidi ndicho tunachokifanya. Na mbio hizi sio za kibiashara, ni mbio kwa ajili ya kupata fedha ili tuweze kusaidia kwenye miundombinu ya elimu na afya. Sasa huwa mpango wetu mkubwa kabisa ambao hatujaufikia ni kutaka kujenga mabweni ya watoto wa kike kwenye shule zetu za sekondari. Sasa nataja watoto wa kike kwa sababu wao changamoto zao ni nyingi zaidi, lakini hata watoto wa kiume pia tutawafikia, ila tutaanza na watoto wa kike kwa sababu wao wana changamoto nyingi zaidi. Kwa maana ya nyumbani wakirudi wanapewa kazi za kufanya, ni tofauti na watoto wa kiume. Kwa hiyo na pia wakienda mwendo mrefu watoto wa kike wanapata vishawishi. Tungetamani hayo yote kuondokana nayo kwa kujenga mabweni kwenye shule zetu za kata, na tunaendelea, tumeshajenga bweni moja kwenye shule ya sekondari ya Buliaga ambayo watoto litakapokamilika kabisa watakaa hapo watoto 120. Kwa hiyo tunaendelea na hizi juhudi, na mimi niwaombe wadau mbalimbali waendelee kutunga mkono. Mbio hizi za Mbeya Tulia Marathon zitaendelea kila mwaka. Mwenyezi Mungu atusaidie, atupe uhai, atupe nguvu ya kuweza kuendelea kufanya haya, na sisi tutaendelea kuwafurahisha wadau wetu kwa kufanya yale ambayo wanakuwa wametoa fedha kwamba tufanye hayo. Lakini sasa kuna jambo la pili ambalo sisi hapa Mbeya mjini tumebahatika sana. Kituo chetu, chuo chetu cha biashara kwa maana ya CBE wanajenga hapa campus kubwa kabisa. Na hiyo campus inayojengwa itakuwa na watoto wengi sana. Sasa nasema watoto wako watu wazima sawa, lakini wengi ni vijana wadogo. Kwa nini? Kwa sababu shule zetu za sekondari zimekuwa nyingi na sasa ufaulu pia umeongezeka. Kwa hiyo wako watoto ambao wakimaliza form 4 wanaelekea kwenye hiki chuo. Kwa hivyo umri wao unakuwa ni mdogo wao kwenda kupanga mtaani. Sasa chuo hiki katika kujenga hiyo campus wamejipanga pia kuanza kujenga mabweni ya watoto wa kike. Kwa nini wanajenga kwanza ya watoto wa kike? Hata watoto wa kiume yatakuwepo. Kwa sababu watoto wa kike katika umri huo wanakuwa kwenye changamoto kubwa zaidi. Ukisema wakae mtaani wanapata hizo changamoto za mimba za utotoni, wanashawishiwa na mambo kama hayo. Kwa hiyo chuo kimejipanga vizuri, na mimi kama mlezi wa campus hii ya Mbeya niwaombe sana wadau kushiriki kwenye hili zoezi. Na kama nilivyoanza kusema kwamba tunavyoisimamia Tulia Trust kuendesha hizi mbio, fedha zote zinazopatikana zinaenda kufanya kazi tuliyokusudia. Na hata chuo hiki cha biashara campus ya CBE hapa Mbeya itafanya vizuri, na chuo hiki kinakusudiwa kuwa kikubwa kabisa, nyanda za juu kusini wote watapata nafasi hapo. Kwa hiyo niombe wadau mbalimbali wajitokeze kutunga mkono.